Hello, kwa majina naitwa Jockshani Kennedy Mbwile na ni mwalimu wako wa siku hii ya leo, na ni siku ya pekee ambayo nadhani itakuwa ni vyema sana kwa wewe ambaye ni mtazamaji, umeweza kutega masikio yako na macho yako kutazama kile kitu ambacho nataka kushare au kuzungumza na wewe. Sasa bila ya kupoteza muda, naweza nikasema kwamba kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo sisi kama wanadamu na sisi kama binadamu tunakuwa tunatamani kuyafikia, tunatamani kuyaishi, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwa zinajitokeza na tunajikuta mwisho wa siku hatuishi vile vitu ambavyo tunatakiwa kuviishi. Sasa leo mada yangu itajaribu kugusa kuhusiana na swala la mfumo. Mfumo ni neno ambalo kwa mazingira ya kawaida ya kila siku tushazoea kusikia watu wanazungumza mfumo, na kuna wengine pia wataweza kukupa maana kabisa ya mfumo. Na kwa tafsiri nyingi na za kawaida, mfumo ni kanuni na ni taratibu ambazo zinakuwa zipo tayari zimeshawekwa kwa ajili ya kuhakikisha utendekaji wa kazi wa kitu fulani unafanyika kwa njia ya ukamilifu na ufasaha zaidi. Sasa leo nitajaribu kugusia mfumo wako wewe binafsi kama binadamu, kama wewe peke yako, kwa sababu kuna mifumo mingi tumeiona ipo. Kuna mifumo ya kisiasa, kuna mifumo ya kiuchumi, kuna mifumo ya kijamii na kuna mifumo ya kitamaduni na mifumo kadha wa kadha. Lakini nataka nigusie mfumo katika maisha yako binafsi wewe, kwamba katika maisha yetu sisi ni lazima tuweze kuhakikisha kuna taratibu na kuna mipango mikakati ambayo tayari tumeshaiweka ambayo inakuwa inatuongoza. Kwa sababu kwa mtu ambaye anakuwa anajua kwamba ni kitu gani anatakiwa kukifanya na hicho kitu kimeshawekwa tayari kwa ajili ya kumuongoza yeye kwamba anatakiwa apite katika njia fulani na njia fulani, huyo mtu anakuwa yupo katika mikono salama. Waswahili watakwambia kwamba huyu mtu yupo mikono salama kwa sababu tayari yupo chini ya taratibu fulani ambazo zinamuongoza. Hawezi akafanya kitu nje na ule utaratibu ambao tayari umeshawekwa kwa ajili ya kumuongoza. Sasa huo utaratibu yeye mwenyewe anakuwa tayari ashajiwekea. Mifumo yake yeye binafsi ya maisha yake anakuwa tayari ameshajiwekea. Kwa maana yake kila kitu ambacho anakuwa anakifanya wakati huo kinakuwa kiko ndani ya mfumo. Kwa maana yake huyo mtu kwa mazingira ya kawaida sio rahisi sana kuweza kumpoteza juu ya kile kitu ambacho anatamani kukifikia. Kuna watu tunaona kabisa kwamba wanatamani kufikia vyeo mbalimbali, wanatamani wawe ni wanasiasa wakubwa, kuna wengine wanatamani wawe wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna wengine wanatamani wawe waigizaji, wawe waimbaji. Lakini sasa mpaka afikie hicho kitu ni lazima ahakikishe ule mfumo ambao ameutengeneza unakuwa unamrahisishia yeye mazingira kuweza kufikia kile kitu ambacho anakuwa anakitaka. Sasa faida za mfumo, cha kwanza, mfumo unakupa ujasiri wa wewe kuweza kupambania kile kitu ambacho unakuwa unakitazamia mbele ya maisha yako, kwa sababu huu mfumo ambao unakuwa umeshauweka ni mfumo ambao unakuwa unakupa taarifa zote kwamba bwana, wewe unatakiwa uishi maisha ya aina fulani, kuna maisha fulani hautakiwi kuyaishi. Kwa maana yake huo mfumo sasa moja kwa moja unajikuta sasa umeshapewa ujasiri ambao utaweza kukufanya kwamba kuna baadhi ya mazingira utaweza kuyashinda kwa sababu ya huo mfumo ambao unakuwa nao. Lakini huo mfumo pia utaweza kukupa wewe ujasiri wa kusimama hata mbele za watu, kwa sababu kwa mtu ambaye anajijua yeye ana kitu fulani labda cha kuwa kiongozi, kwa maana yake kiongozi ni lazima ni awe ni mtu ambaye anaonekana mbele za watu, anafanya vitu vinaonekana, vinashikika. Kwa maana yake moja kwa moja unakuja kugundua kabisa kwamba mfumo inakupa kwanza ujasiri katika viwango vikubwa sana ambavyo kwa mtu yoyote ambaye ameshindwa au hajaweza kuzingatia kuwa na mfumo katika maisha yake, ana kwamba anaweza kavikosa hata baadhi ya vitu ambavyo ni vya maendeleo zaidi. Kwa maana yake moja kwa moja katika maisha yetu lazima tuweze kuhakikisha mfumo unakuwepo ndani ya maisha yako ambao ni wa kwako binafsi. Hivyo basi kwamba kupitia na haya yote ambayo tumeweza kuyasikiliza, kwamba unakuja kugundua kwamba akili yetu tunatakiwa tuiruhusu iweze kuhakikisha inafanya mchakato wa kutengeneza mfumo ambao ndio utakuwa utambulisho wako wewe. Kwa maana yake moja kwa moja kwamba nakusihi ndugu yangu unayenisikiliza muda huu na wasaa huu kwamba hakikisha akili yako inakaa na kutengeneza mfumo ambao utaongoza maisha yako. Asante sana, tukutane viwango vya juu.